Well, watch me now. Ho, ho, come on. Do you want me to do it? Well, watch me now.
Ladies and gentlemen, get ready, here comes Talib Kweli, and I'm banging on your ears. Now let me get up in it. Wait, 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 wait. Ladies and gentlemen, get ready, here comes Talib Kweli, and I'm banging on your ears. Now let me get up in it. Wait, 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 wait. Friends, Romans.
Jamani, shukrani leo mnaangalia sasa hivi TBC1, mnaangalia The Avenue, naitwa Anganile. Leo kwa muda wa dakika 25 tuko pamoja. Leo hii nipo na vijana ambao wako tofauti sana na watu wengine. Wao bwana wanafanya biashara moja ambao wanajua wengi ambao mkisikia kwa muda huu dakika 25 mtaelewa nini na mnaweza mkapenda kuwa na nyinyi kwenye issue ambao wanafanya wao. Kuna mtu mmoja alitumia SMS kwamba yeye kafanya hustle nyingi sana lakini kata tamaa, sasa hivi anaona maisha hayaendi, kwa hiyo haelewi, kaona vile ka give up. Nikaona sio poa jamani. Mradi mtu unapumua lazima mtu uhangaike, kijana mwenzangu. Poa, sasa kwa muda huu naomba remote yako ukiingiza sauti weke pembeni, tutakuwa pamoja kwenye The Avenue. Utajua niko naye leo. Karibu.
Ladies and gentlemen, get ready, here comes Talib Kweli, and I'm banging on your ears. Now let me get up in it. Wait, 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 wait. Ladies and gentlemen, get ready, here comes Talib Kweli, and I'm banging on your ears. Now let me get up in it. Wait, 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 wait. Friends, Romans.
Leo nipo na vijana wenzangu ambao wanatokea Morogoro. Kipindi hiki hatufanyi tu Dar es Salaam, wapi na wapi, tuseme mbalimbali ambapo wapo vijana ambao wanafanya issue zao mbalimbali na sisi tunakuwa tuko pale. Vijana hawa wao wanafanya kazi ya ukulima. Sasa kabla ya kujiuliza kwa nini nimeita wa vijana ambao wanafanya kazi ya ukulima, kumbuka kila siku lazima mtu ule. Wengine mara tatu, mara mbili, mara moja, lakini lazima ule. Kwa hiyo hii ni biashara ambayo kwa kweli mtu ukisema utie maanani, unaweza mtu ikakutoa vibaya vibaya sana. Na wengi wanahisi labda ukulima ni watu unafanya vijijini tu peke yake au ukulima sio issue ambayo ni nzuri sana. Lakini kumbuka nilikuwa niko na Mheshimiwa Jerry Silaa, akasema yeye sasa hivi ni mkulima. Na Mheshimiwa Jerry Silaa aliniambia kwamba yeye akiwa akitembea Dodoma kule, waziri mkuu yuko kule na yeye shambani kwake analima. Kwa hiyo biashara hii ni watu wengi sana. Nilikuwa na mmoja Gardner G. Habash, mtangazaji wa Times FM, akaniambia yeye ana msela wake ambao jamaa yuko smart sana, lakini yeye kazi yake ambayo hapa namweka mjini ni ukulima. Kwa hiyo jamani, kabla kusema labda ukulima ni issue ya wazee wazee au bwana wewe kijana usifanye ukulima, naomba nipatie muda dakika 25 zako. Utaelewa vijana wanafanya nini. Jamani, karibuni.
Asante.
Asante sana.
Jamani, kabla yote ningependa kusema nyie wote ni vijana mko smart, kwa nini mnafanya ukulima? Dada.
Ukulima tunafanya kwa sababu tuna idea nao. Tuna idea nao, na hiyo idea ni kwamba tunataka, yani tunafanya katika hali ya mapinduzi. Tunafanya katika modern way. Tofauti na vile ya ukulima wa kisasa, tofauti na vile watu wanavyofikiria.
Yaani ukulima wa kisasa.
Ile perception, negative perception ambayo imejengeka vichwani kwa watu kwamba kilimo anafanya mtu tu fukara, kilimo anafanya tu mtu asiyejiweza. Hiyo hapana, kwa sababu sisi tuna elimu. Kwa maana hiyo tunafanya katika njia ambayo ya kisasa ya kuweza kumodernize mind za watu kwenda ambapo sisi tunataka kama tulivyoelimishwa.
Kaka, hivi ilifikiaje mpaka kufikiria kufanya ukulima? Ulifikiri kwa mpaka ukafikiria kufanya hicho?
Okay, ni story ndefu kidogo lakini lengo la msingi kabisa kwamba kwa nini nifikiria kufanya kilimo ni kwa sababu ya current situation, sawa, ya dunia nzima na Africa nzima pia Tanzania. Swala kubwa ambalo lipo sasa hivi ni swala la unemployment, sawa.
Kwamba watu hawana kazi.
Watu hawana kazi, sawa. Ukienda mtaani hapo sasa hivi utakuta watu magraduates, watu wana masters zao, wana degree, watu wana form 6 na nini, mpaka watu wa darasa la saba wote wako mtaani wanalalamika hawana kazi. Umeona? Sasa mimi kama kijana msomi nimeamua sasa kutransform ile mind ya watu kwamba wasomi hawalimi, wasomi hawaendi shambani, wasomi hawawezi wakafanya shughuli za wakulima.
Sasa mimi na wenzangu ndo sasa tunao transform kutoka sehemu hiyo ya hizo mind za watu kwamba watu hawaendi shambani ambao walokuwa na kilimo, na kuzibadilisha na kufanya sasa kilimo sasa hivi kiwe ni fursa ya watu kuingia na kufanya kazi kama kazi zingine, hasa vijana.
Vijana kufanya kazi.
Hasa vijana au ambao wako kwenye position zao sehemu zingine tuwaachie, sawa, na sisi tufanye yetu katika kilimo, sawa.
Kaka, nyie ni kampuni, ni shirika?
Sisi ni shirika.
Shirika la Lanek.
Yes, LENEC.
Nyie hebu tuambieni la Lanek ni nini kwa kifupi tu.
LENEC ni kifupisho cha Local Entrepreneurship Network and Environment Conservation. Ili shirika ni asasi isiyo ya kiserikali ambayo inaongozwa na vijana wenyewe chini ya sheria ya mwaka 2002 Tanzania. Hili shirika linafanya kazi katika maeneo matatu. Kwanza, sehemu ya ujasiriamali; pili, masuala ya mazingira; na tatu, sehemu ya ubinadamu. Kwa hiyo kwenye ujasiriamali tunafanya masuala ya kilimo.
Okay. Sasa nyie mpo Morogoro, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Kwa nini katika nchi nzima hii mkaamua mfanye kazi Morogoro?
Kwa sababu harakati zetu za kuingia kwenye kilimo zimeanzia Morogoro kwa kuzingatia vigezo mbalimbali. Cha kwanza, sasa hivi kuna fursa kwamba Morogoro ndo ghala la taifa.
Ah, okay.
Kwa hiyo kutokana na fursa hiyo iliyopo na kama alivyosema mwenzangu hapa, current situation, watu wengi wamekosa ajira na hawajui watajiorganize vipi ili kuweza kupata ajira, ikiwa kuna fursa mbalimbali ambazo sisi tumeziona kama watu tuliopata elimu ambao tunaweza kuleta mawazo mapya katika jamii ili kupunguza malalamiko ya ajira au tuunge mkono jitihada za serikali za makusudi kabisa za kupunguza tatizo la ajira.
Sasa hivi kwanza nikuulize swali moja. Mtu kama mimi napiga tai yangu hapa, napiga suti nini, kijana nimekaa mjini miaka yangu yote. Mimi unaniambiaje mpaka unishawishi niingie kwenye ukulima?
Sasa ndo hapo tunapokuja sasa. Teknolojia imesogea na mambo yamebadilika. Unaona? Sisi kama watu wenye elimu tunatumia teknolojia iliyopo ili kuweza kumshirikisha mtu aweze kupenda kilimo.
Okay.
Ya.
Yaani unamshirikishaje? Yaani unamfuata unamwambia au unaje kwaje?
Hapana.
Yaani kwenye kumshirikisha mtu tunafanya mafunzo, training, kwamba tunakufundisha namna gani ya kulima, namna gani ya kuandaa shamba, kupanda, kupalilia, unavuna.
Umezungumza kuhusu nyie wote ni wasomi. Kwa hiyo kilimo lazima uwe umeshasoma level fulani au ni mtu yoyote kijana, as long as mtu hauna kazi kama mimi mtu unafanya ukulima lazima usome.
Hapana, kilimo ni mtu yoyote, aidha aliyosoma na asiyesoma pia. Yeah. Kwamba wakikaa pamoja wanaweza kuleta mapinduzi katika kilimo.
Ladies and gentlemen, get ready, here comes Talib Kweli, and I'm banging on your eardrum. Now let me get up in it. Wait, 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 wait. Ladies and gentlemen, get ready, here comes Talib Kweli, and I'm banging on your eardrum. Now let me get up in it. Wait, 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 wait. Friends, Romans, countrymen, lend me your ears. Stop repenting, cause the end is near, but don't panic.
Lakini ukiwa umesoma maarifa yanaongezeka.
Okay.
Yanaongezeka kiasi ambacho kinaweza kukufanya ufanye professional production.
Na kama mtu labda haujasoma, unahisi nyie mnafanya labda training kidogo, labda mtu mpaka orientation mtu aelewe au kitu amfanye nyie?
Sawa. Yeah, tunafanya trainings. Tunafanya trainings na hizo trainings ni theoretical trainings na practical trainings. Sawa.
Kwa mfano sasa hivi tuna mradi wetu wa kilimo cha umwagiliaji maeneo ya Mvomero, upo katika hatua za mwanzo mwanzo.
Mnafanya kilimo cha umwagiliaji. Sina asilimia kubwa ya wakulima wanategemea mvua. Au
Unaweza ukatumia vyanzo vya mito ama visima. Kilimo cha umwagiliaji ni cha uhakika kwanza. Kilimo cha mvua si cha uhakika. Unaweza ukapanda na ukakosa. Lakini kilimo cha umwagiliaji muda wowote unavuna na unapata faida.
unajua mtu ambaye sasa hivi anaangalia TBC, angalia The Avenue, anajiuliza nyie wakulima sawa, lakini ni kwamba lazima muwe na ardhi. Vijana wengi hawana ardhi. Sasa mtu ataka kuingia kwenye ukulima anafanyaje? Maana ardhi hana.
Kwetu sisi tuko na ardhi ekari 12.
Mmezipata wapi nyie?
Au nyinyi mna hela wa tayari.
Sisi
Hapana,
hapana, hapana, hapana, hapana.
12 ile Morogoro eh? Yeah.
Sisi si kwamba tuko na pesa, ni kwamba sisi kama vijana tumekaa, tumejichanga, unajua tumejichanga, tukaja tukakaa chini tukasema sasa tunafanyaje?
Eh. Kwa hiyo nyinyi mmezichanga hela. Eh.
Sawa, tukisema wote tulingane Dar es Salaam na vitu hivyo mambo hayaendi. Tukasema sisi bwana tunajichanga, tunanunua ardhi yetu ekari 12 iko Mvomero, sawa, Mvomero.
Kweli kabisa. Mvomero. Ndio. Mhm.
Ehe. Sasa tukasema sasa tunakuja na projects. Sasa project ya kwanza ni ya kilimo, sawa, ya kilimo ambacho ni cha umwagiliaji, sawa.
Nyie mpo wangapi kwenye kikundi chenu?
Tupo wengi.
zaidi ya 15.
Lakini Rogers nikuza kuhusu wanawake.
Yeah.
Kwa sababu na kwenye kipindi lazima aje mdada mmoja at least tuongee naye. Kwa hiyo wapo wengi au yuko peke yake huyu dada?
Sasa huyu hapa sasa mwenyewe aseme.
Dada niambie. Maka ona uko smart uko, yani mtu akuangalia unaweza kujua labda mkurugenzi wa TBC.
Kwa sababu
Hebu niambie.
cha kwanza mimi mwenyewe nipo nimeingia ili kuhamasisha wanawake wenzangu kwa sababu wametengwa sana.
Eh.
Kwa hiyo kama mimi niko na nia hiyo, lazima wawepo wasichana zaidi ya mmoja. Huyu unayemwona hapa, nimekuja tu kuwakilisha.
Lakini dadangu, hebu kwa swali moja. Tuwe wawazi tu jamani.
Yeah.
Unaweza kumconvince, kumshawishi msichana wa sasa hivi wa mjini hawa aingie kwenye ukulima? Maki yeye anasubiri chips mayai tu nyumbani, mtu aona viazi vile hajui inapotoka.
Naweza.
Hivi niambie, tuongee tu ukweli.
Inategemea approach gani unaitumia na kumtengenezea ubongo wake uelewe nini kuhusiana na kilimo. Hiyo si ukatalii, hiyo unayosema kwamba kila wasichana wanangoja chips mayai Dar es Salaam, hiyo ipo.
Na wavulana pia tupo, yani kwamba sisi vijana wa mjini wengi, tuongee ukweli, hata kujua viazi vinatoka wapi au msosi unatoka wapi au mchele.
Yeah. Yeah.
Yaani mtu asubuhi akanunue dukani hapo. Unaona convince kwamba waingie kwenye kitu.
Kwanza kuna shida moja pale, kuna shida ya teknolojia inayotumika na wasomi wanatumia vipi elimu zao kuweza kuziimplement kwenye kilimo zilete matokeo chanya.
Ya kuwakimbiza watu.
Hiyo ndio shida. Kwa hiyo ukimwelekeza mtu teknolojia 1 2 3 4 5 itakayotumika na yeye mwenyewe akiona, lazima atakuwa convinced. Na ndio maana tumesema tuna theoretical way ya kupresent kilimo na practical way. Kwa hiyo tunatumia sana teknolojia iliyopo ili mtu aweze kuelewa kilimo kinaendaje, kinafanywaje katika njia ambayo ile anayoona yeye haitomdhalilisha, kwa sababu watu wengi wanapenda kazi ambazo haziwadhalilishi.
Atumie.
Mtu akisema I'm graduate, anataka ile kazi ya hataki kwenye matope matope.
Degree yake hataki kwenye matope matope nini, hataki hivyo.
Ya.
Anataka aende akafanye kazi US Embassy.
Simuona mtu anataka kiyoyozi, mtu kashasoma miaka yake mitatu minne, anataka. Sasa jamani, niombe kitu kimoja. Kuna hii Kilimo Kwanza ambacho serikali inakipiga debe sana. Kimewafikia vijana? Tuwe wazi. Na kama kimewafikia ni asilimia ngapi wameelewa Kilimo Kwanza ni nini?
Mimi nizungumzia hiyo. Kilimo Kwanza bado haijawafikia vijana kwa vile inavyotakiwa. Kwa hiyo kupitia programu yetu, nafikiri ni lack of information, kwamba hawana taarifa kuhusu hiyo ni kitu gani kwanza.
Kwa nini? Kwa nini labda hakijafikia inavyotakiwa?
Unaweza ukamuuliza kijana huko alikokuwa kwamba Kilimo Kwanza ni nini, asikupe maana. Kwa hiyo hakukuwa na jitihada za makusudi pia za kuwaelimisha kuhusu Kilimo Kwanza, nini kinafanyika na faida zake ni nini. Kwa hiyo programu yetu imejikita kwenye masuala ya kilimo cha umwagiliaji ambacho kama alivyosema hapo dada kwamba kitakuwa ni theoretical and practical. Hiyo ni base ya mafunzo iko Mvomero, lakini tutakuwa na vipindi tuta plani kama zile showcase kwamba kitu gani kinaendelea kule ili kuweza kuinspire vijana kuweza kuingia kwenye kilimo.
Okay. Yaani kuwaonesha kule. Nilikuwa naongea kuhusu ardhi. Nyie mmejichanga mmepata ardhi yenu. Unahisi kama mtu hawezi kujichanga kupata ardhi na pia angependa sana awe mkulima afanyaje?
Sasa hapo pia ni ukija kwenye hilo swala wanatakiwa watu pia kujigroup.
Yaani wawe na makundi makundi. Makundi.
Maana ukisema jeshi la mtu mmoja ki Tanzania inakuwa ni ngumu kidogo. Sawa. Graduates mimi naomba wajikusanye.
Okay.
Sawa, labda watu watano, watu sita, watu saba, watu 10 wanaweza wakapata kiasi fulani kidogo cha kuanzia, sawa, alafu baadaye kadri project zao zinavyoendelea wana expand.
Ukiongea kuhusu kiasi shilingi ngapi kaka? Unajua kiasi hela. Kiasi shilingi ngapi?
Yeah, hela ni kitu kidogo tu ukiwa
Unajua kiasi shilingi ngapi? Nyie mnaweza na shilingi ngapi?
Kwamba unaangalia hiyo group, hicho kikundi kinahitaji eka ngapi?
yeah.
Unaangalia eka, unaweza ukaanza kwa kupata
Eka mbili zinaweza
Na
eka
zikafaa kwanza.
yeah, inafaa na pia inategemea interest nyinyi mnataka kugrow nini, sawa eh?
inafaa kwa eka mbili. Na kwa eka mbili kwa kutumia teknolojia ya kisasa, kwa mfano teknolojia ya umwagiliaji kwa njia ya matone, eka mbili unaweza ukatengeneza zaidi ya milioni 30
Yeah.
Acha utani. Milioni 30
profit hiyo. Ndio
Baada ya miezi 3.
kwa muda gani? Hamna.
horticulture.
Hamna.
Ukalima nyanya,
Ndio hiyo sasa.
Yaani miezi mitatu milioni 30.
pilipili hoho, carrot,
Tena sio 30 40, hiyo ni underestimation kabisa. Watu wanatakiwa waelewe, na hapo sasa ndio tunapokuja kuona teknolojia ina play part gani.
Ina play part gani?
Na watu walielewe hilo, hawalijui. Anajua system yetu ile ya kulima kwa jembe, ile ni watu wengi wanaona inawadhalilisha. Sasa walohudhuria shule wana idea gani walizozipata huko ili kuleta mapinduzi katika nyanja mbalimbali za kiuchumi na
Yeah. Sasa matrekta ndio yanaingia hapo sasa, matrekta yanaingia, mambo ya irrigation yanaingia, mambo hizo teknolojia zote za kisasa zinaingia.
Hivi Kwa hiyo ni kwamba kitu.
Hebu niongezee kidogo kwamba hiyo program kwa kutumia hiyo technology tunataka program iwe role model Tanzania kwa vijana kuingia kwenye kilimo. Ndani ya program tutaibua vikundi ambavyo ni viwe role model kwenye kilimo, mfano wa kuigwa. Kwa program hiyo ya kuigwa kuna kikundi ambacho kinaigwa na mtu mmoja mmoja ambaye anaigwa. Kama nilivyosema kwamba ardhi chache, teknolojia ya kisasa na profit ya maana. Kwa hiyo tunataka kufanya agriculture iwe ni sekta ambayo ya uhakika katika masuala ya ajira.
inakuwa kubwa.
Ladies and gentlemen, get ready, here come Talib Kweli, and I'm banging on your eardrum. Now let me get up in it. Wait, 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 wait. Ladies and gentlemen, get ready, here come Talib Kweli, and I'm banging on your eardrum. Now let me get up in it. Wait, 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 wait. Friends, Romans, countrymen, lend me your ears. Stop repenting, cause the ending is near, but don't panic.
Kwa hiyo ni kwamba ukulima unaweza ukalipa hata kuliko kazi zingine za ofisini hizi mara 200.
Exactly.
Maana
Sawa?
Exactly.
kama miezi mitatu unapata hata milioni 30 40.
Yeah.
Lakini
Kwa sababu kuna opportunity za kufanya hivyo na mtu aelewe, sio tunaongea propaganda hapa, hatuongei propaganda. Kuna fursa. Chuo cha SUA ni chuo cha kilimo, watu wanatayarishwa kuleta kilimo chenye tija, lakini watu hawaoni kutumia SUA ina kazi gani, na ni chuo kikubwa sana. East Africa ni chuo kikubwa sana cha kilimo, hamna chuo kingine, ni SUA. Kwa hiyo unaweza ukafanya consultation pale kufahamu kilimo cha mpunga kinaendaje, hatua 1, 2, 3, 4, 5.
Lakini
Alafu kitu kingine, project yote inayoanzishwa we are going to commit resources. Hatuwezi tuka commit resources without expectation of return. Hiyo sio project na sio utaalamu ambao mimi ninao. Unaona? Kwa hiyo lazima tu apply technicalities zote zitakazohakikisha hichi kilimo kinakuwa tija na kinaleta manufaa mwisho wa siku.
Okay, sasa kwa mtu ambaye anaangalia sasa ambaye yupo labda yupo Tanga, yupo Lindi, yupo wapi, nyinyi mpo Morogoro. Ni kwamba sehemu yote Tanzania unaweza kufanya ukulima huu.
Ya, tunazunguka na pia tuna consider mazingira, kwa sababu mazingira yana mchango mkubwa sana wa mtu kujiendeleza kiuchumi.
Okay.
Ya, kwa hiyo pale alipo ardhi yake inamruhusu nini? Sasa sisi tunakuja na teknolojia au elimu tulionayo kuweza kutransform society towards positive attitude.
Tungefanya labda mtu akitaka kwa ushauri wa kwenu kufika kule.
Yeah.
Je, mna branch au nyewe wenyewe mnaweza mkaenda kule? Kama mtu nyewe mpo Morogoro, sawa?
Yeah.
Ndio.
Na mtu labda yupo mkoa mwingine tofauti, Dodoma wapi huko. Nyie mnafanyaje ili kumfikia?
Kuna njia za mawasiliano. Kwa hiyo anawasiliana na sisi aidha kwa simu ama email yetu ama akapita kwenye
Kwa simu tuseme.
Facebook kwenye kuna
website, kuna website pages.
Kwa hiyo mpo kote kote, website
page ya
Tuko vizuri mote
wapi huko, Facebook
Tuko kote.
vizuri.
wapi.
sema vijana wengi harakati hawazijui. Facebook ile imewekwa kusaidia mambo kama haya, lakini sasa mtu anatumia in negative way.
Ndio maana yake, ndio maana yake.
Basi sasa ya mambo ya vitu kama hivyo.
Mtu ana mambo kuuza sura tu. Kazi. Sasa jamani, yani mimi nashangaa, unajua watu vitu kama hivi watu wanavitumia kuendeleza, kile mtu anatumia mambo mengine.
Ala sura. Yeah.
Nyie mmeanza sasa hivi ni miaka mingapi?
Tokea LENEC ianze.
Tukawa ianze na miaka mitatu.
Miaka 3.
Miaka mitatu hii.
Labda mna support yote labda kutoka labda kwa serikali, mambo gani bwana vijana mnafanya kitu fulani basi na sisi tupige tafu au inakuwaje?
Mwanzoni tulikuwa tunafanya miradi ya upandaji miti. Kwa hiyo tulikuwa tunajichanga wenyewe, tunaenda sehemu tunapanda miti. Lakini kwenye hii programu yetu hatuna support yoyote. Kwa hiyo tuna resource ambayo ni ardhi ya ekari 12. Ardhi ipo karibu na mto Wami huko Mvomero.
Ah, okay, pale tunapita pale.
Kwa hiyo ni maji ya uhakika mwaka mzima inafanyika pale.
Ndio maana irrigation inakuja.
Kwa hiyo kwenye support labda kwenye drip system, kilimo cha umwagiliaji kwa njia ya matone. Drip system ni mashine ambayo inatumika kwenye kumwagilia kwa njia ya matone, na hiyo moja. Mbili, kuweza kutusaidia masuala ya technical services kwenye kuendeleza hiyo program
Kwa hiyo nyewe kwa sasa mpaka sasa hivi bado hamjapata support ya serikali bado.
Tujapata support ya aina yoyote.
Hamjapata. Ni ombi langu tu kama Mtanzania, kama unajua sisi watu wa habari tunafikisha ujumbe kwa ambao wanaangalia. Ningeomba watu kama hawa, vijana kama hawa ambao kweli wameamua kuchukua kazi ya ukulima kujiendeleza, ingekuwa ni vyema kama wangepata support. Kwa hiyo kama mtu anaangalia kipindi hapa, namba yao ya simu hiyo hapo, kama waheshimiwa wanaangalia pia kipindi, ongeza kupata support, ingekuwa ni kitu muhimu sana kuonyesha mfano mzuri, kwa sababu wameamua waanze kitu kama hichi. Nadhani ukiwa boost pia ni kitu kizuri. Sasa labda nyie mipango yenu ikoje yani kwa sasa hivi? Mipango tuseme nyie what's next, nyie mna kitu gani sasa mkifanya?
Sasa hivi kuna current project ambayo inaendelea. Commanding area ni Mvomero.
Unajua dangu hata unaongea kama vile technician fulani, nakubali wewe.
Commanding area ni Mvomero. Pale kuna project ya kilimo inaendelea na kuna msaada wa watu wa TAP.
Tap. Ndio ambao wanawasaidia nyie.
Ya TAP ya wamedonate kwa upande wao kwa sababu hawadili na beginners, yani fresh kabisa unataka kuanza, hapana, lazima wazingatie jitihada zako zikoje na wewe.
Okay.
Hiyo ni part ya USAID.
Aha.
Ya, kwa hiyo ndio project ambayo inaendelea, ina conduct mafunzo kwa watu wa aina tofauti tofauti, lakini tumelenga ya waone kwamba hicho kilimo kikoje.
Mafunzo ya
Tunataka waone, ndio hiyo theoretically tuna conduct, vile vile tuna conduct practically. Mtu mpaka avutiwe, kwa sababu mtu ukimtajia saizi drop system hajui, lakini hiyo ya sasa ndio hiyo, sisi tunatumia tu elimu tulionayo ili kuweza kuiapply kwenye real ground.
hata mwenyewe umenipoteza sijui nini unanya chambali.
Unaona, drop system ni mitambo na kuna wataalamu wamefanya hiyo kazi ili kusaidia tu kilimo chenye tija. Na wale wataalamu wanaosoma kilimo au wanaopata mawazo mbalimbali kutokea vitengo mbalimbali walivyovisomea hawavitumii ipasavyo.
Umeenda wapi? Au mtu akishasoma na degree yake, profesa wa kilimo, anakimbilia kwenye kiyoyozi.
Ya, anaenda sehemu zingine. Sasa hapo ndo kilimo kinapata changamoto kubwa sana. Tanzania kwa jitihada zake za makusudi zinazalisha watu wa kutosha, lakini kwa sababu imeshajengeka mazingira yale hayamvutii mtu kufanya kazi kule, naye anapotea.
Yaani mimi sijasomea ukulima.
Yeah.
Nimesomea mambo yetu ya habari kama unaniona hapa. Lakini napenda seriously, hata kipindi nishasema kwamba nataka kuwa mkulima.
Yeah.
Nifanye nini? Na najua sio mimi peke yangu, kuna wengi ambao vijana mtu labda ningependa kujaribu ukulima. Sina ardhi ya kusema nipate sijui ekari ngapi.
Yeah.
Labda hata mshiko labda kidogo kidogo nijichange, nifanye nini ili niingie kwenye ukulima?
Sasa hiyo kama LINEC sasa. LINEC tuna vitu mbalimbali ambavyo tunavifanya. Kama yenyewe long term inavyojistate, Local Entrepreneurship Network and Environmental Conservation. Pale ndani kwenye entrepreneurial base kuna vitu tunafanya
Entrepreneur ndio ujasiriamali,
ya
ya mali.
eh?
ujasiriamali. Tunasaidia sasa kwa sababu tumelenga kwenye youth employment creation.
Yaani kwa ajili vijana.
Kuajiri vijana watakuja
Yeah.
Okay.
kwa sababu convincing power yenyewe inatija.
Okay.
Ya, watakuja tu. Kwa hiyo kuna sehemu tumeainisha kwenye entrepreneurial tutafanya vitu gani kumsaidia kijana aweze ku access fund from this microfinance institution.
Kwa hiyo hata kama hana fedha ya kuanzia, kama angependa kujiunga anaweza kupata mkopo.
Ya, sisi atatuona na atajua shughuli zetu zinaendaje ili kumsaidia afikie lengo lake, kwa sababu tunajua hiyo ni changamoto kubwa sana.
Lakini pia anapowasiliana na sisi, sisi tutampa habari kuhusu wapi mikopo inapatikana.
Kwa namna gani.
Na jinsi maki mikopo ya kibongo bwana unaweza, yani njia nyingi mpaka upate
Yeah. Yeah. Njia nyingi.
Mpaka unashindwia njiani ya.
mtu unaweza kuchukua hata miezi.
Yeah.
Kwa hiyo nyewe mtamuelekeza jinsi ya kufanya mpaka apate mkopo.
Yeah. Yeah.
Kwa sisi tunatoa information. Kuna wengine hawafahamu, anataka kufanya shughuli ya ujasiriamali lakini hajui mikopo inapatikana wapi. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi hiyo pia ya kutoa information.
Kweli. Dadangu, nataka useme neno la mwisho kabla kipindi hakijamaliza.
Yeah.
Ya, mimi nataka tu kuwashauri vijana wote, hasa graduate. Graduate wana malalamiko mengi sana ya ajira, lakini shida inakuja elimu ulioipata unaitumiaje kuleta matokeo chanya kwenye jamii yako. Mimi mwenyewe na sasa hivi na pursue masters Mzumbe.
Uf.
Yeah. Lakini siwezi nikapiga kelele kuhusiana na ukosefu wa ajira kutoka serikalini. Inajitahidi, inatenga bajeti, kama imetenga watu 1000 ni 1000 tu. Sasa wewe uliobaki utabaki kuachwa.
Niambie ujipange.
Ujipange.
Pange.
Unatumia strategies gani za elimu ulioipata tena ya level ya juu chuo kikuu kuweza kuleta mabadiliko kwenye jamii yako.
Ladies and gentlemen, get ready, here comes Talib Kweli, and I'm banging on your eardrum. Now let me get up in it. Wait, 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 wait. Ladies and gentlemen, get ready, here comes Talib Kweli, and I'm banging on your eardrum. Now let me get up in it. Wait, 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 wait. Friends, Romans, countrymen, lend me your ears. Stop repenting, cause the ending is near, but don't panic.
Yaani shukrani sana kwa kuja. Natumaini next time pia mtakuja tena baada ya kupalilia nini.
Yeah.
Ndio.
Hata mkija na matunda matunda hapa mkiwapatia wapiga picha nini inakuwa poa sana.
Yeah.
Yaani neno leo ni kwamba mapinduzi ya kweli inaanza na mtu mmoja. Lazima uanze wewe, usubiri watu wengine waanze. Kama wewe unajua kwamba hichi kitu inafanyika, unaweza kufanya, fanya wewe, wengine wafuate. Usubiri watu wengine. Neno leo ndio hilo hapo. Kama last time nilivyowaambia, kama una maoni mbalimbali, kama uko mkoani, siwezi kufika kote huko. Kuna simu yako ya WhatsApp. WhatsApp watu wengi sana ambao tuna chat kwenye WhatsApp. Kama una simu yako ya WhatsApp, naomba nitumie video yako mwenyewe unajirekodi maoni yako kuhusu kipindi, hata kipindi cha leo. Na kipindi hiki pia unachokiona hapa sasa hivi kipo kwenye YouTube, unaweza kukiangalia hata kabla kipindi hakijaruka hewani. Kwenye YouTube channel yetu ni kwamba The Avenue, neno moja, space, Mawazo Huru. Ukitype kwenye YouTube unapata angalia video zetu, vipindi karibia vingi vipo kule kwenye YouTube, unaweza kuangalia hata vipindi ambavyo vilivyopita ambavyo kuviona. Kuna mtu alisema kwamba hivi, usiulize nchi yako imekufanyia nini, jiulize umefanya nini nchi yako wewe mwenyewe. Ni kweli kuna vijana wenzangu ambao vijana wote jinsi uwaona wako smart, wamependeza nini, wanukia vizuri wote hapa, yani ungeweza kusikia harufu ya studio yani. Lakini jamaa wanafanya ukulima, na ukulima wao sio ukulima ule wa long time kwamba mtu anashika jembe nini, wao wanatumia ukulima wa kisasa. Sasa namba zao za simu unaziona hizo hapo. Na kushauri mimi mwenyewe kwa kweli nitakuwa ni mmoja wao ambao baada ya kipindi nitaongea nao kwa undani kuhusu ukulima huu. Kama wewe kweli unahisi kama kijambo unaweza kufanya kazi, unaweza kuingia kwenye ukulima huu ambao unalipa. Sasa hivi ni kufanya kazi, starehe ni baada ya kupata hela. Unajua huwezi kufanya starehe kama una hela. As always, naitwa Anganile, nyuma ya kamera dada yangu Esther Kiondo. Nyuma hapo mchanganya picha ni Simon Kiando. Much love, amani kwenu, peace and love. I'm out.
Looking for these better days. Better days. Hey, better days. Got me thinking about better days. Better days, better days, better days. Hey, better days. Got me thinking about better days. Time to question our lifestyle.
Simon tayari eh? Unataka ukulima? Na leo unataka ushauri pia, njoo upate ushauri wa ukulima.
Better days is coming, homeboy.